Aisee, habari za muda huu. Aisee, naomba mnisamee, lakini siwezi kuendelea kunyamaza. Acha niseme. Najua kuna watu watasema sasa, mtumishi umeingia kwenye mambo ya siasa. Ila jambo hili nisiposema sasa na mimi nitadaiwa kusema. Acha niseme tu. Ionekane mtumishi kaingia kwa mambo ya siasa, lakini acha niseme tu. Najua siamini kama kuna mtu mwenye akili ambaye hawazi hili jambo. Na ni kweli hatuwezi kuhukumu kabisa kwamba jamaa huyu hana makosa au ana makosa, lakini anaporudi kwenye swala la kutoweka pasipojulikana alipoelekea, na kweli kama wanavyosema kwamba kuna uwezekano kwamba ametekwa, kwa kweli ni jambo la kusikitisha sana. Kwanza kabisa nianze na hawa watu ambao inasemekana ni watekaji. Sijui ni akina nani, sijui kabisa. Lakini najaribu kwa kusema ya kwamba najua yawezekana na wao wanasemwa mengi, lakini niwaambie kitu kimoja. Huyu mtu ambaye ni mtekaji ajue kabisa na yeye mwisho wake upo, na hakika kabisa upo, unakaribia. Kwa maombi ya watumishi wa Mungu, na yeye mwisho wake unakaribia. Eneo unakaribia kabisa. Lakini tukae tujiulize kwamba hivi wewe unayemfanyia hayo mambo mtu mwenzako, hivi wewe kabisa una guarantee na ndugu zako? Ndugu zako ufikiri? Lakini pia huyu mtu ambaye amekutuma kazi ya kumteka mtu, unafikiri kwamba baada ya kumaliza kumteka mtu na wewe atakuacha salama? Sasa tafuta watu na wewe wakumalize. Unajua kuna vitu ambavyo inatakiwa mtu ujiulize mara mbili tatu. Kama mtu ameweza kuandaa watu, kama ameweza kuandaa wewe uende kumteka mtu, ana mtu ni maarufu. Alafu sasa na wewe baada ya kumaliza utekaji unadhani wewe unabaki salama? Ha? Huwezi kubaki salama. Lakini je, jiulize na ndugu zako ungekuwa unafanya hivyo ungesemaje? Jamani, kuna vitu inabidi tujiulize mara mbili mbili. Lakini jambo linaloniumiza sana, kwa mfano unaona kama sasa hivi ukiangalia kwenye mitandao ya kijamii kuna watu wanajifanya eti ni wanajeshi, wanajifanya ni wanajeshi, wanaongea ongea tu, wanaongea ongea tu. Na mimi nawapuzia kama unavyowapuzia wewe, lakini fikiria, jiulize mara mbili mbili kwamba hao watu kwa nini waamue kuongea sasa hivi? Kwa nini walikuwa hawaongea muda wote? Unaweza kuwapuzia kweli kama ninavyowapuzia mimi, lakini yawezekana kuna maana, kuna maana kabisa, sio bure. Mbona miaka yote hawajawahi kufanya hivyo? Yaani unajua mimi ninavyoogopa lile gwanda la jeshi lile. Yaani sidhani kama kuna mtu anaweza akajivisha tu gwanda la jeshi alafu akaanza kuongea, au si unatengeneza, una edit picha hivi, una edit sawa, lakini fikiria kwa nini? Na tujue ya kwamba kuna watu wengi wako mtaani hawana ajira, ni wamepitia mafunzo ya jeshi. Hivi Mungu atusaidie jamani, eh? Mungu atusaidie sije tukaingia kwenye janga kubwa. Mimi ninajiuliza, yani kwa kweli binafsi sijafurahishwa kabisa na ninaposikia mtumishi wa Mungu Humphrey Polepole. Mimi namuita mtumishi wa Mungu yule jamaa kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye anasema ukweli na vitu anavyofanya kabisa unaona kabisa kwamba huyu anapigania nchi yake, anapigania nchi yake kabisa. Yaani huyu mtu kabisa alikuwa ni mtu wa kumweka kabisa kwenye maombi, lakini pia ni mtu wa kumlinda sana, ni mtu wa kumlinda sana. Sio kwa kutumia fitina binafsi, kutumia maslahi binafsi ukataka kumwangamiza. Jamani, mimi naombeni sana, naombeni sana. Ukiangalia amekuwa ni mtu ambaye anasemea, mimi nimejua mengi kupitia yeye. Sijui na wewe unayesikia. Hasa watumishi wa Mungu tunaogopa kujitokeza tu kusema, tunaogopa kabisa kujitokeza kusema, lakini ningeomba yani tuamue na si watumishi wa Mungu. Ninajua hata hawa wanani hawa maaskari naamini kabisa wapo wazalendo kabisa ambao hawataki kuona mambo yanaendelea, lakini na wao wamekaa kimya. Ila mimi sishawishi mtu, sishawishi mtu kabisa, lakini ninaomba jamani, hebu jamani, hivi kwani vitu hivi vinavyoendelea ni nini kiko nyuma yake, eh? Ni nini? Na swali lingine juu ya kiongozi, kwa mfano kiongozi wa nchi, mfano hivi unaweza kujiuliza, unajua ni kweli unaongoza watu, lakini ukiona asilimia kubwa ya watu wameweza kujitokeza, wanakusema wanakusema wanakusema, ni kweli hakuna asiyekubali kushindwa. Yaani unaweza kuamua kusema bwana, hebu ngoja niwasikize hata kama unawashauri. Washauri ndio unao, lakini inatakiwa uangalie asilimia kubwa ya watu wanasemaje, wale unaoongoza. Kama unaona asilimia kubwa wanasema no, hebu fikiria mara mbili mbili, sio kuleta majanga makubwa. Kwa kweli mimi naiombea Tanzania yetu jamani.
Tanzania yetu ni nchi ya amani. Sasa amani yenyewe ndio hii kweli? Amani yenyewe ndio kutekana, kuweka wanasiasa ndani, kuwafungia wanasiasa, watu wanaopigania nchi kuwaweka kuwapoteza. Jamani, hii sio amani sasa. Hii tumekuwa ni sijui tuiteje. Tuiteje sasa? Sisi ambao hatujasoma tujui hii tunahitaji. Jamani, mimi naomba kama kiongozi wa nchi ana hofu na Mungu. Najua wanasema mengi kwamba si kiongozi wa nchi hana hofu ya Mungu, sijui nini, lakini mimi sikubali. Najua ana hofu na Mungu bwana. Hebu amua, achana mambo ya washauri hayo. Hebu amua wewe mwenyewe kama mwenyewe, nafsi yako mwenyewe ikuambie kabisa kwamba hapana. Hapa hebu sikiliza wananchi wako wanasema nini. Sio sitaki kuongea mengi, najua ushaambiwa mengi sana.